Turejee humu nchini ambako makali ya baa la njaa yameanza kuonekana katika sehemu kame zaidi ya taifa la Kenya. Kwa sasa wakazi wa maeneo ya Pokot ya Mashariki, Samburu na hata Turkana wanakabiliwa na maafa zaidi endapo serikali haitotuma misaada ya chakula. Tayari idadi kuu ya watoto wameanza kuathiriwa na ugonjwa wa utapia mlo, huku akina mama wakionekana kukita kambi katika afisi za maafisa wa utawala sehemu hiyo. Mashirika yasiyo ya kiserikali tayari yanajizatiti ili kujaribu kuidhibiti hali. Agnes Penda anaarifu zaidi.
Hizi ni baadhi tu ya picha zilizopigwa katika vijiji vya Amanya na Chesitet, Pokot Mashariki, vilevile maeneo ya Samburu. Picha zinazoonyesha udhaifu wa afya ya watoto katika maeneo hayo kufuatia utapiamlo uliochangiwa na ukosefu wa chakula. Kulingana na mashirika yaliyoko maeneo hayo, asilimia 3.3 ya watoto wanakabiliwa vikali na hali hii na huenda wakapoteza maisha. Lakini hali sio mbaya tu kwa watoto bali kwa jamii nzima inayokabiliwa na ukosefu wa chakula. Baa la njaa limeanza kukodolea macho wakazi wanaolazimika sasa kula matunda ya mwituni. Hii ni kulingana na mashirika ya misaada.
Inategemea utaenda upande upi wa Samburu County. Kwa mfano upande wa Samburu East, unapata watu huwa wanakula mara moja kwa siku, mara ingine wanakula mara mbili. Sana sana mtu akipata chakula kidogo atagawia watoto kwanza, agawie familia mzima, alafu yeye ndo akula wa mwisho.
Japo mashirika ya kijamii kama Acted, Trócaire na World Vision yametaja hali hiyo kuwa mbaya kwa sasa, vyakula vya misaada vimeanza kuwafikia wakazi.
Tukiendelea na mtindo huu, the current pace, situation inaweza kuwa worse.
Inahofiwa kuwa katika muda wa miezi miwili hivi, basi Kenya huenda ikakumbwa na tatizo kuu la uhaba wa chakula, hasa katika baadhi ya maeneo katika kaunti za Samburu, Baringo, Pokot na Turkana. Hiyo ikiwa kama ilivyoshuhudiwa miaka ya nyuma, kwani hata mifugo wanaotegemewa kwa chakula wamedhoofika kwa kukosa lishe. Hali ya ukosefu wa chakula imefikia kiwango cha asilimia 21.1 ambayo ni ndogo mno, ikikaribia kiwango cha chini zaidi kilichowekwa na Shirika la Afya Ulimwenguni cha asilimia 15. Wakati huo, naibu wa Rais William Ruto ametangaza hatua ya serikali ya kutoa shilingi bilioni 1 kwa chakula cha msaada kuwafikia waathiriwa.
Zitagawanywa kwa wale ambao wanahusika. Kuna komiti ya kaunti ambayo inafanya kazi hiyo, kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba hakuna mwananchi anakufa ama anaathirika kwa mambo ya njaa.
Agnes Penda, KTN Leo.